Idadi ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi kadhaa ya Urusi katika maeneo tofauti ya Ukraine imeongezeka na kufikia 19 katika kipindi hiki ambacho viongozi wa mataifa yaliyoimarika zaidi kiviwanda ulimwenguni G7 yakijiandaa kufanya mazungumzo kwa njia ya video yenye shabaha ya kujadili ahadi za mataifa ya magharibi kwa Ukraine. Sudi Mnette na yote hayo.
Awali jana, mamlaka ya ulinzi wa raia nchini Ukraine ilisema zaidi ya watu 100 wamejeruhiwa kufuatia wimbi la mashambulizi hayo katika miji mingi ukiwemo wa Kiev. Kwa wakati huo idadi ya vifo ilitajwa kuwa watu 14. Mbali na mji huo mkuu, maeneo mengine 12 yanatajwa kushambuliwa. Kwa sehemu kubwa makombora yamelenga miundombinu ya watu na hasa viwanda vya nishati. Jumuiya ya kimataifa imeyalaani mashambulizi hayo, viongozi wa mataifa wakiyaita ugaidi na uhalifu wa kivita, wakati mataifa yenye nguvu zaidi ya kiviwanda ulimwenguni G7 kwa haraka wakitangaza watafanya mkutano kwa njia ya video. Serikali inasema takriban maeneo 300 kwa sasa hayana umeme kutokana na mashambulizi hayo, hii ikiwa ni sawa na jamii 3500 kwa wakati huu zikitajwa kuwa gizani. Mamia ya wafanyakazi wa taasisi za dharura wametapakaa katika maeneo tofauti ya Ukraine kwa lengo la kushughulikia matokeo ya mashambulizi hayo. Msichana wa makamo alitambuliwa kwa jina moja tu la Miriam, ni mkazi wa Kiev.
Baada ya shambulizi la jana la roketi ndipo nilipotambua kuwa ni sawa na kile kilichotokea Februari 24 pale Urusi ilipoanza uvamizi kamili. Nilifikwa na hofu kubwa.
Ikulu ya Marekani, White House, imesema Rais Joe Biden na viongozi wengine wa G7 watafanya mkutano huo kwa njia ya video, ikiwa lengo ni kujadili utashi wao wa kuiunga mkono Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kushiriki katika hatua za mwanzo za mkutano huo. Kwa zingatio la mkutano huo, kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema atajaribu kuhamasisha jitihada ya pamoja ya viongozi wa mataifa hayo katika kuhakikisha bei ya nishati inapungua duniani. Bei ya nishati imepanda baada ya Urusi kupunguza usambazaji wake kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine na kusababisha mzozo mkubwa barani Ulaya na kwingineko. Ujerumani imeathirika sana kwa kuwa inategemea kiwango kikubwa cha nishati kutoka Urusi. Katika hatua nyingine, Uturuki imetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kati ya Urusi na Ukraine haraka iwezekanavyo, ikisema kuwa pande zote mbili zinakwenda kombo ya juhudi za kidiplomasia huku vita vikiendelea. Kauli hiyo imetolewa katika kipindi hiki ambacho kunatajwa matarajio ya kufanyika mkutano wa Alhamisi hii kati ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na rais wa Urusi Vladimir Putin huko katika mji mkuu wa Kazakhstan, Astana.